Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kuvutia wa ligi kuu ya NBC raundi ya 23 ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya KMC, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan timu zote kwa kutupa mpira mzuri. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba katika dakika ya pili kupitia kwa Moses Phiri aliweza kuipatia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza, na kwa upande mwingine Simba wakaweza kudominate game katika kipindi cha kwanza, lakini mambo yakaenda mrama katika kipindi cha pili ambapo klabu ya soka ya KMC ikaja na mbinu mbadala. Katika dakika ya 48 mchezaji anaofahamika kwa jina la Israel Patrick Mwenda aliweza kutoa boko na mchezaji Mateo Antoni akaweza kuiadhibu klabu ya soka ya Simba kwa bao la kwanza. Na kwa upande mwingine dakika 58 kuto kuelewana kwa golikipa Aishi Manula na beki Mohamed Ouattara kukaiweka Simba matatizoni, kwa sababu Manula aliweza kurudishiwa mpira na kubutua na mpira ule timu ya soka ya KMC wakaweza kuuchukua na kuuposesi kupitia kwa George Makanga akaweza kuiandikia timu ya soka ya KMC bao la pili. Na kwa upande mwingine siku ya leo kikosi cha timu ya soka ya Simba ambacho kiliweza kuanza golini alianza Aishi Manula, namba 2 akaanza Israel Patrick Mwenda, namba 3 akaanza Mohamed Hussein Tshabalala, 4 na 5 akacheza Henoki na Ouattara, namba 6 akacheza Nasoro Kapama, namba 7 akacheza Pape Ousmane Sakho na namba 8 akacheza mchezaji anaofahamika kwa jina Sadio Kanouté, huku 9 akianza Moses Phiri, namba 10 Chama, 11 akaanza Augustine Okrah. Lakini mambo ndio kama hivyo, matokeo ndio kama hayo ambayo siku ya leo ameweza kutokea.